Shapata kitoweo cha samaki.
Sophie, kuna jambo ulikuwa nataka kunielezea.
Oh, kumbe wewe ndio James eh? Mtoto wa Kelvin.
Akatibiwa vizuri, kila kitu kitakuwa sawa. Mbona kuna madaktari wazuri ambao wamebobea kule kijijini.
Ngoja. Mbona muongelea kuhusu Bwana Sakaja?
Si Sakaja, naongea kuhusu huyo hawara wako.
Ah, sawa mwanangu. Umefungia mbuzi zote? Kwa najua kuna ingine moja hapo nilipiga Rafael.
Mama, usipokelewe akuweke kwa room.
Nitaketi nao hapa.
Naam, Pastor.
Hivi nikuulize, huyu rafiki yako Sophie, mbona simuona hapa kanisani? Yuko na shida gani?
Ni ukweli Pastor, lakini hata mimi sielewi kwa nini Sophie haji kanisani.
Nakumbuka mara ya mwisho alikuja kwangu na akanielezea habari za rafiki yake kama alikuwa na shida, na kutoka huo wakati mpaka sasa wa leo sijamuona tena. Sijui kuna shida gani, hata sielewi.
Ah, mama.
Nataka kuona niweke katuni.
Mama, si mimi umekuwa sasa katuni za nini?
Huo mnaangalia nini huku?
Hebu acha kuangalia hata kama ni
Basi kama hutaniwekea katuni, si niwekee zile movie zina kichawi kichawi ndani yake. Waona?
Mama.
Uchawi uchawi hivi.
Sasa movie hizo za kutisha tisha hizo mama.
Niwekee hiyo ndio nataka kuona mimi. Mimi napenda kutishwa.
Hauta hivi utaota ukilala wewe na wewe mwenyewe tena utaota.
Niwekee, mimi nataka kuona hizo.
Ah, sawa mama. Hey.
Ah.
Hey. Hey, mama, uishi vituko, si tena mgonjwa wewe.
Halafu yale maji matamu mbona siletewi?
Babe. Babe.
Yes, baby.
Ah, njoo nayo kidogo. Hey, sema makofi yao yamekuja lakini uko ndani ndani tu huko. Hebu kaa.
Kisha songa.
Sasa
Songa.
mama.
Naam.
Sasa nataka kumwagiza. Mama.
Naam.
Sasa fanya hivi. Simwangalie maji ya machungwa mama. Ah, at least hapa kurudika. Useme wajua amekuja kwa mtoto wake.
Maji matamu. Unaona mchawi? Umeona vile amefanya? Nakwambia hiyo movie iko tamu.
Babe. Ni vitu gani unamwekea mama hivyo? Hebu weka Pastor Moses tuangalie.
Lakini tumenitisha.
Pastor Moses hapana. Tutaangalia ile.
Mama. Babe, mama ameingia tu sasa hivi. Mwache tu enjoy kwanza. Sawa.
Baby, get me inside.
Baby, baby. Inside, inside.
Ah, naja.
Ongeza sauti pale.
Ile sauti itaacha kutoboa masikio. Ile sauti nayo iko juu.
Ongeze sauti mwanangu.
Mama. Enjoy yourself. Umefika kwa mwanao.
Sawa, sawa.
Sawa. Uko hapa paka homa itulie, sawa? Kwa hivyo
Sawa mwanangu.
enjoy.
Sawa, lakini sasa haya tu ni maji.
Ah, chakula andaliwa. Ni sawa.
Mchicha hapana.
Mama, waandaliwa chakula. Watakula nini?
Nyama ya kuku.
Sawa. Nyama kuku. Na nini tena?
Chapati.
Wacha utaandaliwa, sawa.
Sawa.
Kila kitu mama utapata.
Haya.
Nataka tu at least ulishe no hali yako ya nini ya afya, alafu au mengine tutaangalia, sawa?
Sawa.
Sasa wacha niingie huku ndani kidogo basi.
Haya.
Ni.
Nijikakamue na nitie bidii. Ha, nakuja kukubadilishia haya maisha ya hapa. Yaani nyumba yako inabadilika, maisha yako yanabadilika.
Kweli mama.
Hizi dharau za hapa kijijini zitaisha.
Sara mwanangu.
Ah, baba. Pole, pole, pole baba.
Unajua tulipokuzaa mimi na mamako tulijua wewe ni baraka. Na kila siku zinavyopita tunakuombea Mungu.
Asante baba.
Ili uweze kufanikiwa.
Asante baba. Ma, uko sawa?
Mama Kisara. Nini tena? Mbona uko katika hali hiyo?
Niko sawa baba Sara. Kuchoka tu.
Hauko sawa mke wangu. Mimi nakujua vizuri sana. Wakati ukiwa sawa na ukiwa hauko sawa. Na jinsi ninavyokuona hauko sawa kabisa mke wangu.
Niko sawa baba Sara. Uchovu tu najua.
Uko sawa kweli?
Sara.
Ma.
Hujajitayarisha?
Najitayarisha.
Basi pasta, juu si kawaida Sophie akose kuja kanisani na asinijulishe.
Unajua Sophie ni kiungo muhimu sana hapa kwetu kanisani. Na kwa vile tunamkosa mambo mengi hayafanyiki, maana yeye ndiye alikuwa akisimamia. Sasa itabidi wewe nikutume uende kwa kina Sophie, umwangalie, na kama atakuwa na shida yoyote uje unijulishe. Sawa?
Sawa pasta.
Haya, nashukuru sana. Ama na Bwana iwe nawe.
Iwe nawe pia.
Joshua. Joshua.
Ah. Niambie Kalume.
Mbona unaonekana kwenye mawazo hivi? Nisikize. Fanya kazi.
Ni kweli bro. Mazee, nimekuwa katika lindi la mawazo chungu nzima. Na hata sijui pale pa kuanzia.
Joshua. Unajua mimi ni kama ndugu yako.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hebu nieleze nini unapitia.
Kalume, sikatai kabisa, wewe ni kama ndugu yangu. But kwa hili sioni kama utanisaidia.
Joshua, unajua problem shared half solved. Sasa hebu nieleze nini unapitia.
Unakumbuka wakati nikikwambia mama anahitaji kuja huku hajisikii vizuri?
Nakumbuka. Kwa hiyo inamaanisha ashakuja, yuko nyumbani tayari ama?
Hivi tunavyozungumza yuko ndani ya nyumba.
Sasa hapo shida iko wapi?
Shida ipo sababu mama alikuja nimpeleke hospitali. Na kila nikiongea kuhusu kwenda hospitali mama hataki, analipuka kabisa.
Sasa kama hataki, sio achane na yeye tu.
But that's not the case bro. Mama na mke wangu ndani ya nyumba sasa hivi, yani kwa tu uwanja wa vita.
Wife hili, mara hili. Sasa sipate amani kwa nyumba.
Joshua, wewe jaribu kuongea nao kimakini. Kiutaratibu. Mimi najua atakuelewa.
Basi hivyo unavyoongea, waviongea vizuri kabisa, haina shida na hilo. Lakini hizo njia zote ambazo wazungumza, nimewaelezea vyote.
Chill bro. Fanya hivi. Wakalishe chini, uongee nao kwa makini. Wale si watoto wadogo. Mimi nahisi tu watakuelewa.
Sawa. I think nitajaribu hiyo. Hilo basi nitalijaribu. Kwa maana nimekuwa nikitatizika. Na sai at least nasikia relief. Alafu kuna jambo moja.
Jambo gani?
Nilikuwa nahitaji nyumba. Na si nyumba tu, ni nyumba yenye nafasi na yenye muonekano. So unajua ile nyumba yangu ambayo penye iko sasa hivi. Kwa hivyo unajua nikiongea hivyo wajua namaanisha nini.
Joshua, swala la nyumba niachie mimi. So unajua mimi ni agent wa manyumba huku. Kwa hiyo we nyumba ushapata.
Ni sawa. Lakini unajua mambo masuala na nyumba huwezi kuamua wewe mwanamume peke yako. Ni mpaka ukamkalishie mke wako muelezee, kwa sababu waweza kushika njia, nimepata nyumba hii. Akikuangalia hivi akamwambia sasa tumeniletea kwenye nyumba gani hizi? Sasa
Ni kweli bro. Swala la nyumba bana ni issue ya familia. Kwa hiyo ni mpaka umuelezee, na pia ione nyumba ridhike.
Ni kweli.
Hata hapa kuna hii file.
Oh.
Kuna kazi hapa sijamaliza. Kazipitia. Usaini pia. Mimi niko hapa tunaendelea na kazi, sawa?
Ni sawa, haina shida. Wacha nimalizie malizie. Na kwa tu sasa.
Nikikuwa kwa Josephine nikamwacha akijitayarisha, na mimi nikaenda zangu nyumbani nijitayarishe ili tukutane jioni twende kanisani. Lakini mama, nilipofika nyumbani nimejitayarisha sasa ni kutoka. Mwenzangu nilipigwa kofi.
Kofi.
Alafu nikazimia. Na toka hiyo siku mambo si kawaida tena. Kila nikipanga kwenda kanisani si ndio hivyo. Kila nikipanga kuomba hata ndio haviendi kabisa. Sasa wewe ukirudisha hii ujumbe kwa pastor, jamani, mniombee. Juu hata mimi mwenyewe sasa hapa nilipo napitia hali ngumu.
Sawa. Tutakuombea na kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru sana. Haya, acha mimi niende zangu.
Sawa basi wewe uende salama.
Ah, poa.
Sasa unaonekana ukiwa mwenye furaha sasa hivi.
Ni kweli Kalume, mazee hii stress ya nyumba ilikuwa inatatiza tu muda mrefu. Lakini at least sasa hivi nimepata nyumba yenye nafasi.
Hata mimi nimejisikia vizuri. Tuseme hii issue imekuwa ikikusumbua sana. Yaani mpaka kazi ofisini ilikuwa ngumu sana kuzifanya.
Ni kweli. Kweli.
Kalume. Karibu sana.
Shukrani.
Hata pia mimi nimefurahi na hii nyumba. Yaani imeniridhisha sana. Yaani wewe nitakupatia soda.
Si hata nitampatia mimi soda, huna sababu ya kumpatia soda.
Ubaya wake ni wivu. Lakini
Shemeji tu.
Nikwambie namwaminia.